فلا معقب لحكمه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، عليه من ربنا أفضل الصلوات وأتم السلام. Enyi ndugu zangu katika imani, awali ya yote niusie nafsi yangu pamoja na kuihusia nafsi zenu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Jambo hilo la kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo sababu ya mafanikio yetu katika dunia na kesho akhera. Ndugu zangu, tupo katika msimu wa mitihani katika mazingira yetu ya hapa chuoni na katika taifa letu kwa ujumla. Masiku haya tulionayo ni masiku ya mitihani katika ngazi ya vyuo vikuu na vyuo vya kati, na sisi kama Waislamu tunatakiwa kuangalia mambo, matukio katika maisha yetu ya kila siku katika namna inavyotuelekeza dini yetu tukufu ya Uislamu, kwamba haya matukio ya kila siku ni ibra kwa waumini, na ndio masahaba walikuwa wanajifunza kwa mambo ya kidunia, wanamuona ndege anaruka, wanapata elimu juu ya ndege anaruka. Na Allah anatueleza yeye anayatofautisha masiku, usiku na mchana, khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura, kwa mwenye kutaka asome yaliyobeba na hayo masiku, na mwenye kutaka ashukuru kutokana na neema zilizokuwemo katika hayo masiku. Mitihani ya vyuo vikuu katika jicho la Kiislamu inatufunulia hakika nyingi kabisa katika mtihani wetu wa asili uliotuweka katika hii dunia. Mitihani hii ya vyuo vikuu, kila nyanja utakayoigusa ya mtihani wa chuo kikuu, kwa hakika inatufunulia mambo muhimu ya kuzingatia katika mtihani wetu wa asili uliotuweka katika hii dunia. Kwa ufinyu wa muda, haitoshi kuiangalia mitihani ya vyuo vikuu na yote yaliyokuwemo katika mkabala wa mtihani wetu wa asili. Nitachagua maeneo machache kabisa ili tufunue hakika ya mtihani wetu wa asili uliotuweka katika hii dunia. Lakini kabla ya kufunua maeneo hayo, nitakuwa sijaitendea haki yake mitihani hii nisipokupeni baadhi ya tanbihi ya hii mitihani tulionayo. Mitihani hii tulionayo ni mitihani nyeti sana, sio tu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, bali kwa wadau wa elimu wote na taifa lote kwa ujumla wanahusika na mitihani hii. Asije mwanafunzi akadhani mtihani huu unamhusu yeye tu, au mwalimu akadhani mtihani huu unamhusu yeye na mwanafunzi wake. Mitihani hii inamhusu kila Mtanzania na dunia mzima kwa ujumla. Elimu ya chuo kikuu kama tunavyoifahamu ni elimu inayoweka watu katika fani ambazo wakitoka wanatakiwa wakatoe huduma kupitia taaluma za fani zao. Watu hawa, moja ya vigezo vinavyowabainisha kwamba wao wanafaa kupewa majukumu katika fani husika ni mitihani hii tulionayo. Mitihani hii ilipaswa ideally impambanue nani anafaa kupewa jukumu na nani asiyefaa kupewa jukumu, na nani anafaa kupewa jukumu kubwa kwa mujibu wa uwezo wake, Na nani anafaa kupewa jukumu dogo katika eneo husika. Kwa hiyo mitihani hii kwa unyeti wake ndio tukaona taharuki iliyokuwemo kwa wanafunzi wenyewe katika kufanya maandalizi, na sio wanafunzi tu, walimu wao na kila idara inayohusika katika vyuo vikuu. Taharuki ya mitihani ya vyuo vikuu hakuna mtu anamwacha kwa sababu ya unyeti huu. Na sisi tukiangalia mitihani hii kwa jicho la Kiislamu, tunaiangalia kauli ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pale alipotoa tambihi ya kuharibika kwa mambo, hakika kuharibika kwa mambo, akasema idha usnida al-amru ala ghairi ahlihi fantadhiru saa, jambo siku atakapopewa mtu ambaye siye mtu yule hana vigezo vya kupewa lile jambo. Vigezo vya kwanza anavyozungumza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni vigezo vya kielimu, na vigezo vya pili anavyozungumza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni vigezo vya kimaadili. Basi akipewa mtu jambo ambalo hana elimu nalo au ana elimu nalo lakini maadili yake hayafai kwa lile jambo ambalo analo, basi hapo tusubiri kiyama. Kwa hiyo hii mitihani inazungumza moja ya kigezo ambacho anakizungumza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mishandling ama katika utungaji, mwalimu akatunga kwa wepesi wa kusahihisha, wala hakujali uwezo wa mtihani anaotunga katika kupima kile ambacho huyu kijana akitoka atakuwa anafanana nacho, akajali wepesi wa kusahihisha. Kwa hiyo mtu kwa sababu ya udhaifu wa mtihani akatoka na sifa kubwa kabisa, na akihukumiwa kwa cheti chake akawekwa pahala akafanya madudu, hakufanana na cheti alichonacho kwa sababu kulikuwa na udhaifu katika namna ya kutunga mtihani. Kwa hiyo ikawa tambihi kwa walimu, tutunge mitihani ambayo kweli inapima uwezo utakaobainisha vijana wanaotoka na kuwapa maeneo ambayo wanastahili kweli. Lakini any mishandling katika usahishaji au usimamizi ukaruhusu cheti, itakuwa huyu kijana anapewa jambo ambalo hafai, na huko itakuwa ndiko kuharibikiwa kwa taasisi itakayomwajiri huyu kijana na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mitihani ni mitihani muhimu, ni kuombeni na nitoe nasaha kwangu mimi mwenyewe na kila ambaye anamhusu hii mitihani kwa nafasi yake na ngazi yake na namna uhusika wake, aiangalie hii mitihani katika jicho lake halisi. Kwa jambo hili ni jambo nyeti kwa miwani ya dunia yetu, na jambo hili ni jambo nyeti kwa miwani ya dini yetu. Asifanye mchezo, kwani hili ni jambo ambalo linaweza likampelekea kijana akapewa jambo ambalo sio lake, tukapata maangamizi katika dini yetu na dunia yetu. Ndugu zangu, mitihani ya vyuo vikuu ina mambo mengi mno ambayo yanatufunulia hakika ya mtihani wetu wa asili, na kwa ufinyu wa muda nitajikita katika eneo moja tu la maandalizi ya mtihani huu. Maandalizi ya mtihani wa vyuo vikuu ni jambo linatufunulia hakika nyingi kabisa juu ya mtihani wa Allah tabaraka wa taala ambao kwao sisi umetuweka katika hii dunia. Moja ya vitu vinavyopambanua mitihani ya vyuo vikuu, ukiona ratiba ya vyuo vikuu inatoka, basi kunakuwa na taharuki kubwa sana kwa wanafunzi na kwa walimu wao. Mwalimu anapambana kukamilisha kozi, mwalimu anapambana kutoa coursework ili kijana aingie kwenye chumba cha mtihani aweze kumaliza muhula wake. Mwanafunzi mwenyewe yule ambaye alikuwa mzembe kusoma, sasa na usingizi unamuondoka. Alikuwa anadai hawezi kusoma mpaka usiku mwingi, sasa anaweza, na pengine kama kufanya maandalizi mazuri hata akakesha kabisa. Kunakuwa na taharuki kubwa katika sehemu ya maandalizi. Maandalizi ya mtihani huu wa vyuo vikuu kwa wanafunzi na kila anayehusika ni ibra kubwa sana juu Mwanajeshi komando ni tofauti kabisa na yanavyoandaliwa fundi wa kushona nguo. Maandalizi yao ni tofauti, kuanzia maandalizi ya kifani na maandalizi ya kiwiliwili. Basi ndivyo hivyo hivyo maandalizi yanavyotegemea unyeti wa jambo lenyewe. Sasa tukizungumza unyeti wa mtihani wetu wa asili uliotuweka katika hii dunia ni extraordinary. Hakuna kitu chochote cha kufananisha kwa unyeti wake tukafananisha na mitihani ya vyuo vikuu au mitihani mingine yoyote, kwa sababu mitihani hii ndiyo inaamua hatima yetu, ndiyo inaamua maisha yetu ya dunia, na tukitoka tutatathminiwa kwa vigezo hivyo, na vigezo hivyo ndivyo vitaamua our everlasting life, maisha yetu ambayo hayana kikomo. Yote yatahukumiwa na mtihani wetu wa asili ambao tuko nao na tunaweza tukaghafilika. Na Mola wetu Mlezi alishatupa tambihi toka mwanzo, wakati tunasaini mkataba wa kuja kufanya huu mtihani, akatuambia antakulu yauma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin, msije mkaniambia siku nitakaporudisheni kufanya tathmini ya ule mtihani. Sisi mtihani huu tulighafilika nao kule duniani, tulikuwa na mitihani ya vyuo vikuu. Hii ndio ilikuwa imetushtua, hii ndio tulikuwa tumeipa mkazo, tukaipa msisitizo, lakini mtihani wa kwako wewe huu tulighafilika nao. Ndugu zangu, mtihani wa Allah tabaraka wa taala ni mtihani mzito, ni mtihani mkubwa. Hakuna mtihani wowote unaopaswa kufananisha nao. Turudi hutuba ya pili, tuone ukubwa mitihani hii na lipi linafaa kufanya katika maandalizi ya mtihani huu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin. Ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba. Jaribu ili tuone ukweli wa imani yao. Eneo hili la mitihani hili ni eneo gumu sana. Kwanza kabisa, hakuna anayefahamu hicho atakachopimwa kwacho, hakuna anayefahamu, na Allah amejalia kwa kadri anavyopenda mja, inna Allaha idha ahabba abda ibtalahu faman radiya falahu ridha wa man sakhita falahu sukht. Allah akipenda mja anamtahini, anamuonja, anamjaribu, anampa nakma, anampitisha katika mapito mazito. Atakayeridhia, yani yule atakayefanya kile ambacho Allah alitarajia akifanye, huyo amefaulu, lakini atakayejongea huyo Allah atamjongea. Eneo hili la mitihani ngumu sana, na hili ni eneo la mabalaa na majaribio mbalimbali ya matukio ambayo hayapendezi, lakini yote hayo kipambanuzi chetu kile kile Allah anatupa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ukiwa mgonjwa umeonjwa na Allah kwa maradhi aliyokupa, anataka kuone ukifanya vitendo vizuri kwa yale maradhi aliyokupa. Yaani katika kuumwa kuna watu wanafanya vitendo vizuri katika kule kuumwa kwao, na kuna watu wanafanya vitendo vibaya kabisa kwa kule kuumwa kwao. Wako wanakufuru, wako wanatoka kabisa katika imani, wanakimbilia katika maeneo yanayotoka katika imani, na wengine ndio hivyo katika majaribu maeneo ya kazi. Mtu mwingine akifunguliwa basi tena ndo amepoteza kila kitu. Haya yote ni sehemu ya mitihani ambayo Allah anataka sisi tufanye kile ambacho ni right thing. Sasa kujua kipi ambacho ni sahihi ukifanya hii hapa panahitaji juhudi ya kila mmoja wetu kujielimisha ili aweze kupata mwongozo wa kutosha, na Mola wetu ameweza kutuacha hivi hivi, ametupa mwongozo wa kutosha kabisa kupitia kitabu chake na mwenendo wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu, tujitahidi katika kufahamu huu mwongozo na maelekezo tuliopewa, kama ambavyo tumeona mwanachuo, sehemu muhimu kabisa kwenye chumba cha mtihani ni kufuata maelekezo masharti ya mtihani, maelekezo ya msimamizi na instructions za mtihani anaofanya. Na ndivyo hivyo tu katika dini. Swala ukiswali kufuata maelekezo yake, ukifuata maelekezo yake hii swala itakupa matendo mazuri, na ukiswali Allah atakudai matendo mazuri ya ile swala. Umeswali sawa, unakuja mwezi wa Ramadhani sawa, Utafunga yapi matendo mazuri ya kule kufunga kwake? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir lana wa ikhwanina, Allahumma ighfir dhunubana, Allahumma ighfir dhunubana, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha